Naam, hali gani mpenzi mtazamaji wa TRC Reli TV, karibu tena katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la Reli Tanzania TRC. Hii ikiwa ni siku moja tangu kuanza rasmi kwa zoezi la sensa ya watu na makazi. Hongera sana kama tayari umekwisha hesabiwa, lakini kama bado endelea kujiandaa kuhesabiwa. Jina langu ni Ahmed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea, kilomita 0 Dar es Salaam, katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR Dar es Salaam mpaka Morogoro, jumla kilomita 300 ndiko hapa tulipo mtazamaji. Leo hii katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR, shirika la Reli Tanzania TRC likiongozwa na mkurugenzi mkuu Masanja Kungu Kadogosa limepokea ugeni kutoka Benki ya Biashara Tanzania, Tanzania Commercial Bank. Wako hapa kilomita 0. Muda mchache tu kutoka sasa, mtazamaji utakwenda kutazama na yale ambayo yameendelea hapa na kuzungumza nao. TRC Reli TV ikikupa hayo yote.
Tena active politicians kama wewe. Kama mwenyekiti. Salama kabisa.
Na mtazamaji, kama ambavyo mmeshuhudia katika picha hapo, mara baada ya kuwasili shirika la Reli Tanzania TRC, hasa katika mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR, ugeni huu kutoka TCB ulipata nafasi ya kutembelea jengo la stesheni ya SGR Dar es Salaam, Tanzanite House wengine wakiita hivyo, lakini pia hapa tulipo sisi wenyewe tunaita kilomita 0. Wametembelea na kujionea maeneo tofauti tofauti ikiwemo eneo ambalo litatumika kwa ajili ya kuongozea treni, mtandao mzima wa reli ya SGR hapa Tanzania, Dar es Salaam mpaka Mwanza na kote kule ambapo itafika mpaka mipakani, mipaka ya nchi yetu ya Tanzania kuelekea katika mataifa jirani. Na mara baada ya kumaliza kwa upande wa jengo la stesheni ya SGR Dar es Salaam, tukiwa hapa nilipo mtazamaji, hapa ambapo nimesimama kwa maana ya jukwaa la SGR katika jengo la stesheni ya SGR Dar es Salaam, tulipata nafasi ya kuzungumza na mkurugenzi mkuu wa shirika la Reli Tanzania TRC, na amezungumza mambo tofauti tofauti, mambo kadha wa kadha, hasa akiangazia ushirikiano uliopo kati ya TRC na TCB, Benki ya Biashara Tanzania, imani ambayo benki hii ilionyesha kwa shirika la Reli Tanzania TRC katika siku ambazo hata wewe usingeweza kuliamini.
Tanzania Commercial Bank wamekuwa ni wadau wetu wa muda mrefu sana. Na sio tu kwa wakati wa SGR. Ujue kwamba hata wakati tukiwa kama TRL ndio benki pekee ndio benki pekee ambayo ilitupa guarantee ya zaidi ya bilioni 12, na tulikuwa hali yetu ilikuwa mbaya sana. Sasa hivi kila mmoja anaweza kaonekana akatuona, lakini wakati ule hali yetu haikuwa nzuri kama unavyoiona sasa hivi. Kwa hiyo ni wadau wetu tumeanza nao kwa muda mrefu sana, na ni benki, najua ni benki ya serikali, na kama sisi vivyo taasisi ya serikali unaweza kuona maana yake ni nini, kwamba wametusaidia sana. Hata sasa hivi tunapozungumza treni zote tunazoziona zinatembea hizi, ujue guarantee za mafuta, lubricants zinatoka kwao. Lakini vile vile hata katika ujenzi wetu kuna guarantee zinatoa, tunafungua LC kwao kwa ajili ya kuleta mabehewa kwa ajili kwao. Ni wadau wetu muhimu sana, na ndio maana umeona nimekuja mwenyewe kuja kuona kazi ambayo wanaifanya, kwamba pesa zao tuchezi nazo. Kazi hii inaonekana na kwamba na matarajio yetu kama nilivyokuwa naelezea ni kwamba tunategemea hivi karibuni tutaanza unaita operational trial run pale tutakapoleta mabehewa. Na by the way hata hiyo LC ya kuleta hayo mabehewa tumefungua kwao.
Na mtazamaji, kwa upande mwingine, mkurugenzi mkuu wa shirika la Reli Tanzania TRC ndugu Masanja Kungu Kadogosa alijaribu kutupitisha katika kile ambacho kinaendelea mpaka sasa kwa mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kuanzia Dar es Salaam mpaka Mwanza, kwa maana awamu ya kwanza vipande vyote vitano. Mkurugenzi mkuu Masanja Kungu Kadogosa huyu hapa.
Yeah, kama nilivyozungumza mwanzo ni kwamba kipande cha kwanza almost tumeshamaliza. Tuko asilimia 97 sasa hivi 0.5 nafikiri 3. Sehemu kubwa ya ujenzi unaoendelea sasa hivi ni wa kuingia bandarini. Labda na zile kivuko cha Vingunguti pale, kuna kingine cha Nyerere, uwanja wa ndege pale Nyerere, lakini kuna kivuko kingine Banana. Ukiacha huo ujenzi almost tumeshamaliza, labda uache na kumalizia fencing. Kwa sehemu kwa maana ya ujenzi, treni yetu sasa hivi ya umeme inaweza ikatoka Dar es Salaam, na ilishatoka Dar es Salaam tukaenda mpaka Morogoro. Lakini vile good news ni kwamba mpaka mwezi unaofuatia Septemba, mwezi unaofuatia katikati, tutaweza kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma Ihumwa. Kwa treni yetu ya engineer. Kwa ujenzi tunaendelea vizuri sana. Kwa maana ya kipande cha pili tuko almost asilimia 90. Kipande cha tatu Kutoka Makutupora kwenda Tabora tunafikiri ujenzi unaendelea, mtauona kesho kutwa kama mtafika huko. Kipande cha Tabora Isaka na chenyewe tunaendelea vizuri sana, kwa maana mkandarasi alishapatikana na geotechnical investigation ishaanza kufanyika. Advance payment tulishalipa tayari, na hivi karibuni nafikiri tutamkaribisha kupitia wizara yetu tutamkaribisha Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kutuwekea jiwe la msingi. Kipande cha tano na unajua tuko zaidi ya asilimia 10 nafikiri sasa hivi. Kwa hiyo ujenzi unaendelea vizuri sana.
Mara baada ya kuzungumza na mwenyeji, mtazamaji, sasa tugeukie kwa wageni, ambapo tumezungumza na mkuu wa msafara ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kutoka TCB, Tanzania Commercial Bank, benki ya biashara Tanzania, Dr. Edmund Mndolwa. Amezungumza kuhusiana na lengo la ziara hii, lakini pia namna ambavyo yeye binafsi ameridhishwa na maendeleo ya ujenzi katika kipande hiki cha Dar es Salaam mpaka Morogoro mara baada ya kupata ripoti kutoka kwa mkurugenzi mkuu, lakini pia kile ambacho amejionea kwa jengo hili la stesheni ya SGR Dar es Salaam.
Lengo ni kujifunza. Sisi tumekuwa ndio benki kubwa ambayo inawasaidia wenzetu kuendelea na kazi zao. Kwa hivyo tumekuja kujifunza wamefikia wapi, wanaendeleaje, wataanzaje na kuweza kujenga uhusiano mkubwa zaidi. Tukifahamu operations zao kama hivi sasa tumeshajifunza ya kutosha operations zao, basi tutaweza kuwaelewa vizuri zaidi. Kwa kweli nimefurahi sana kufika mara ya kwanza. Kila siku nikipita nje naangalia jengo hili, najiuliza maswali mengi, sikuweza kulielewa vizuri. Tena nilidhania ni kajengo kadogo tu kutoka nje kule, lakini kwa kweli ni jengo zuri. Nimefurahi sana kufika hapa leo.
Na mtazamaji, katika ujumbe huu kutoka Benki ya Biashara Tanzania, moja kati ya watu ambao tulikuwa nao hapa ni mkurugenzi mtendaji wa Benki ya Biashara Tanzania, Tanzania Commercial Bank, ndugu Sabasaba Moshingi. Na utakumbuka wakati ukizungumza na mkurugenzi mkuu Masanja Kungu Kadogosa, aligusia juu ya imani kubwa ambayo TCB ilionyesha hapo awali kabisa katika kipindi ambacho reli kwa maana ya shirika la reli Tanzania lilikuwa si chochote. Mkurugenzi mtendaji ndugu Sabasaba Moshingi anazungumza hapa juu ya kile ambacho kiliwapelekea wao kama taasisi ya kifedha kuweka imani hiyo kwa shirika la reli Tanzania.
Ni kweli na ninashukuru sana Director General wa TRC ku acknowledge hiyo gesture ambayo ilifanyika wakati ambapo kwa kweli they were in need. Ni kweli bankers kama bankers, akiangalia mteja ambaye anasuasua kweli kweli, kwa kawaida atasema why should I burn my money there, lakini kwetu sisi tulijua kuna opportunity na kuna potential. Kwa hiyo tulijua hawa wadau wetu wanahitaji just a boost ili waweze kusonga mbele. Alafu kitu cha pili, sisi ni taasisi ya umma sawa na wao walivyo taasisi ya umma, na kwa maana hiyo tulichukua riski tukijua tu kwamba so long as kuna uongozi ulio sahihi, ulio imara, ulio serious katika kufanya majukumu waliopewa, hakuna kitakachoshindikana. Kwa hiyo that was the reason behind utoaji wa hiyo support ya guarantee ambayo tuliitoa na working capital ambayo tumewapa, lakini mpaka leo transactions ambazo tumezifanya na TRC ni kubwa kweli kweli, kwa sababu uagizaji wa wagoni pamoja na vichwa na working capital na vitu vingi ambavyo vinahitajika kwa ajili ya hii ecosystem ya mfumo wa reli, tumeshiriki kwa kiwango kikubwa sana, na kwa kweli kuna kila sababu ya kuwa proud kwamba tumekuwa partners na tunaendelea kuwa partners mpaka hatua ya mwisho.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, kama ambavyo umeshuhudia hapo, ndivyo ambavyo inatamatika ziara hii ya management kutoka Benki ya Biashara Tanzania, Tanzania Commercial Bank, ambao walikuwa hapa kutembelea mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR stesheni ya Dar es Salaam, kilomita 0 Tanzanite House. Yote haya ni majina yake, unaweza kuita hivyo. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Kumbuka Dar es Salaam mpaka Morogoro, kipande cha kwanza kilomita 300 za ujenzi wa reli ya kisasa, mpaka sasa tumefikia zaidi ya asilimia 97. Mwingi unapigwa mtazamaji. Asante na kwaheri kwa sasa.